Ulimwengu mzima umepigwa na bumbuazi kwa kupokea habari kuwa chombo cha maji kinachofahamika na wengi kama submersible imepotelea kaskazini mwa bahari ya Atlantic baada ya jaribio la ziara baharini kugeuka mauti.
Racing to find a missing submersible carrying five people who disappeared during a trip to the deep sea remains of the
Kwa siku zaidi ya 7 sasa za mahangaiko, mabilionea watano wamekwama ndani ya chombo kiitwacho Titan yenye ukubwa wa basi ndogo. Vipi haikuzama ikiwabeba watu wa kawaida, yaani wenye haiba ya chini? Hata tajiri hudondokwa na machozi eti mbona nitake kutazama meli iliyozama kilomita 3.8 ndani ya maji? Navozungumza na unapotizama video hii, makundi ya waokoaji yanakimbizana na muda kuwaepua watu ambao wamekwama ndani ya chombo cha maji ambacho wengi wanaifahamu kama submersible.
As explorers, we are pessimistic and objective. As it stands right now, it would be a miracle if they are recovered alive.
Tuanzie hapa. Juni tarehe 16 mwaka huu, MV Polar Prince, meli iliyobeba submersible iitwayo Titan, ilitoka St John's, Newfoundland huko Canada na kusafiri takriban kilomita 700 toka ufuo wa pwani. Siku mbili baadaye, tarehe 18, walifika salama kwa shughuli pevu, shughuli ya kutazama uharibifu maarufu ya the Titanic ambayo ipo kina cha futi 13,000, na hapo ukawa mwanzo wa kusakata kilio. Saa 2 asubuhi Titan ilizama. Ndani yake watu watano: Mwingereza bilionea mfanyabiashara Hamish Harding, Mfaransa mpiga mbizi na mtaalamu wa Titanic Paul-Henri Nargeolet, Pakistan bilionea Shahzada Dawood na mwanaye Suleman Dawood mwenye umri wa miaka 19 walikuwa wamelipa dola 250,000, yaani milioni 35 za Kenya, kwa minajili ya hiyo safari. Safari ambayo kwa kawaida huwa kati ya saa 10 hadi 11 hadi kufikia kina cha bahari. Baada ya muda wa saa 1 dakika 45 mbizini, mambo yalianza kuwa telezi. Ndani ya Titan mawasiliano yalilemaa. Saa 4 dakika 21 baadaye, yaani saa 8 na dakika 6 mchana, ndipo wafanyikazi wa meli walipojulisha mlinzi wa pwani kuwa walikuwa wamepoteza mawasiliano, na kutokea hapo wanahabari, runinga, waandishi wa habari, pia redio, dunia yote kwa upana inafuatilia matukio ya Titan. Ni kutaarifu kwamba chombo la Titan kina hewa inayomruhusu yeyote yule kuishi kwa saa 96, yaani siku 4, na ni chombo cha majini tu isiyokuwa na uwezo mkubwa wa kuishi majini kwa miezi au hata mwaka mzima. Usahau kwamba iliundwa kwa safari za saa chache tu. Tafakari kwa mmoja wa watu hawa, akaunti zao na mali ambazo ni mabilioni za fedha. Hivi kwani pesa haziwezi kumwokoa mtu? Tuyaweke hayo kando. Juni tarehe 20 mwaka huu kulisikika sauti na kugundulika na ndege za Canada. Hili lilileta mwamko mpya angalau. Cha kuvunja moyo kikiwa ni kwamba hatuwezi kuwa na uhakika imara kuwa hizo sauti zilitoka kwa mabwenyenye hao waliokuwa wanagonga kuta za Titan wakilaani hali iliyokuwa imewakodolia macho, ama pengine ni sauti tu kutoka baharini. Eneo la sakasaka ni lenye ukubwa wa Connecticut. Waokoaji wanasema kuwatafuta watu hao ni sawa na kutafuta sindano ndani ya bahari. Ni kazi kweli. Lakini ni vipi haya yametupata? Binadamu si unawajua, hawanyamazi. Kunao wanaodhani kuwa huenda Titan ilikosa nguvu ya kustahimili. Semi za wengine ni eti Huenda Titan ilisombwa na mawimbi pofu na iliyo na fujo isojua mtu ama jitu. Na pengine la kukera mno ni ukweli huu hapa kwamba usalama wa safari hiyo ilikuwa imetiliwa shaka tangia mwanzo. Kama tu jinsi mhandisi alivyoamua kufungasha virago na kutoka kwa kampuni ya safari hizo za kuenda kutazama uharibifu mkubwa tena maarufu la The Titanic, akitilia shaka uadilifu wa miundo ya Titan.
Experimental submersible vessel that has not been approved or certified by any regulatory body and could result in physical injury, disability, emotional trauma, or death.
Hadi nikienda hewani, eneo la sakasaka lilikuwa limeongezwa mara mbili zaidi ya Connecticut. Watu wengi hawaamini kama ndugu zetu mabilionea watapatikana wakiwa hai, na hata kama watapatikana haimaanishi kwamba wataokolewa. Wataalamu wanasema kina cha futi 13,000 ndani ya maji ni hatari sana ikilinganishwa na kuwa angani. Na wakati haya yote yanafanyika, watu hawawezi kusaidia bali kuzua maswali kuhusu Titan na OceanGate, kampuni inayosimamia operesheni za safari ya kuelekea kuona uharibifu mkubwa tena maarufu la The Titanic iliyofanyika mwaka wa 1912. Hili lilikuwa safari ya tatu kwa kampuni hii. Miaka 2 iliyopita, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo alidokeza kwa kinachoonekana kama mzaha mkubwa mno. Akihojiwa na mwanahabari, alisema kuwa Titan ilikuwa mbinu ya majaribio tu. Tafakari kudhibiti Titan maelfu ya futi ndani ya bahari kwa kutumia remote ya mchezo iliyo na thamani ya dola 30.
I couldn't help noticing how many pieces of this sub seemed improvised.
We can use these off-the-shelf components.
I got these from Camper World. We run the whole thing with this game controller.
Come on!
Huenda sasa wanazidi kuangamia ama wametulia mahali wakitafakari janga la mauti iliyowapata. Mimi ni Matthew Perez Adungo.